Rais wa Marekani Donald Trump anasema akitaka kuvimaliza vita anaweza kufanya jambo hilo na vita hivyo vikamalizika. Kauli hii inakuwa ni kauli yenye utata. Kiufupi, rais wa Marekani alitaka vimalize vita hivyo haraka sana, lakini wakati huu ni kama vile amekuja na maswali mengine akidai kwamba kama anataka vimalize vita atavimaliza. Maana yake wakati huu maswali ni kwamba je, hataki kuvimaliza vita hivyo wakati ni vita ambavyo vina gharama kubwa? Vita vilivyoanzishwa na Marekani na Israel dhidi ya Iran mwishoni mwa mwezi uliopita vinaingia siku yake ya 13 leo, huku kila upande ukiendelea kushambulia upande mwingine kwa makombora ambayo yanaangamiza maisha ya watu na kuharibu miundombinu. Wakati vita hivyo vilivyoanzishwa na Marekani na Israel ambavyo vimelenga maeneo ya Israel na nchi za Ghuba mnamo wakati wa Rais Donald Trump akidai kwamba Tehran iko karibu kushindwa. Wakati huo rais wa Marekani alisema kwamba kuna muda mfupi sana wa kuweza kuuangusha utawala wa Iran. Lakini hili bado limekuwa ni mzigo mkubwa na kama ni jambo ambalo Marekani pamoja na Israel wanashindwa kulitekeleza kama ambavyo wamepanga. Hata hivyo, ni kulingana na ushindani waliokutana nao wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kupitia majeshi yake. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Washington, Rais Donald Trump ameonya kwamba majeshi ya Marekani yanaweza kuongeza mashambulizi kiasi cha kuifanya nchi hiyo iwe katika uwezekano wa kushindwa kujijenga upya. Ni kauli nyingi anazozitoa rais huyo wa Marekani kila wakati anapokutana na waandishi wa habari. Katika mahojiano mengine tofauti na tovuti ya habari ya Axios jana Jumatano, Trump alisema vita na Iran huenda vikamalizika hivi karibuni, akieleza kwamba kimsingi hakuna kilichobaki cha kushambulia. Katika mahojiano hayo ya dakika 5, Trump amenukuliwa akisema kuwa muda wowote akitaka vita hivyo viishe vitamalizika. Hata hivyo, waziri wa ulinzi wa Israel Bwana Israel Katz ameondoa matumaini ya uwezekano wa kumalizika haraka kwa vita hivyo, akisema kazi ya kijeshi itaendelea bila ukomo kwa kadri itakavyohitajika mpaka watimize malengo yote na kupata ushindi kwenye kampeni hii. Maana yake ni kwamba kauli hizi zinaenda tofauti na zile za Rais Trump kwamba vita hivi vipo karibu kumalizika. Naye msemaji wa jeshi la Israel Effie Defrin pia alisema kwamba jeshi la Israel bado lina orodha ndefu ya maeneo ya kushambulia, akiongeza kuwa wako tayari kuendelea na operesheni yake ndani ya Iran kwa muda wote utakaohitajika. Lakini IRGC, jeshi la Iran, linasemaje na linafanya nini? Jeshi la IRGC likishirikiana na kundi la wapiganaji la Hizbullah wanaendeleza operesheni zao katika maeneo mbalimbali katika Israel na kwingineko katika maeneo mengine ya Ghuba. Wakati kauli hizi zikitolewa, jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu limefanya operation pamoja ya makombora na mshirika wao Lebanon ama kundi la wanamgambo la Hizbullah dhidi ya Israel. Katika taarifa iliyochapishwa na mashirika ya habari ya Fars na Tasnim, jeshi hilo limesema operesheni hiyo ya pamoja na inayoratibiwa ilihusisha shambulio la makombora lililofanywa na Iran kwa kushirikiana na mashambulizi ya makombora na ndege zisizokuwa na rubani kutoka Hizbullah. Taarifa hiyo iliongeza kuwa operesheni hiyo ililenga zaidi ya maeneo 50 ndani ya eneo la Israel, ikiwemo kambi za kijeshi zilizoko Haifa, Tel Aviv, Beersheba, maeneo ya Golan kadhalika na maeneo mengine ya Galilii. Maeneo mengine yaliyolengwa ni pamoja na vituo vya Marekani vya kijeshi vilivyoko Al-Kharj nchini Saudi Arabia na Al-Azraq nchini Jordan. Ujumbe wa tahadhari uliotolewa nchini Saudia, lakini hakuna uharibifu ulioripotiwa kulingana na waandishi wa AFP, huku Jordan ikiripoti kwamba hapakuwa na shambulio katika eneo lake. Jeshi la Israel limethibitisha mashambulizi ya makombora ya Iran ambayo yalikuwa yakielekezwa kuelekea nchini humo na kusema kwamba mifumo yake ya ulinzi wa anga ilikuwa ikifanya kazi, huku waandishi wa AFP wakisikia milipuko kutoka Yerusalem kabla Israel kutangaza mashambulizi ya kiwango kikubwa dhidi ya Teheran. UN hata hivyo imetoa neno ikitaka Iran iache kuzishambulia nchi za Ghuba. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limetoa wito mnamo Jumatano kwa Iran kusitisha mashambulizi yake dhidi ya nchi za Ghuba kupitia azimio ambalo halikutaja mashambulizi ya Marekani au Israel dhidi ya Iran, hatua iliyomfanya balozi wa Tehran kulalamika matumizi mabaya ya wazi ya chombo hicho cha kimataifa. Maafisa wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, kwa upande mwingine wamewafahamisha wabunge wa Marekani kwamba gharama ya vita imezidi dola bilioni 11.3 katika siku zake 6 za kwanza, kwa mujibu wa gazeti la New York Times likinukuu vyanzo vilivyo na ufahamu wa taarifa hiyo ya siri. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam.